Mashujaa ambao walifanya kazi njema kwa ajili ya nchi ya Tanzania, nchi ambayo Bwana umeifanya, nchi ambayo Bwana umeibariki, nchi ambayo Bwana hukuipungukia, ina kila aina ya utajiri. Yote haya si kwa akili zetu na fahamu zetu, lakini neema yako na baraka zako ambazo Bwana zimeonekana katika nchi ya Tanzania katika jinsi ya kipekee mno. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa ajili ya mashujaa hawa ambao Mungu alisimama thabiti kwa ajili ya kuitetea nchi hii. E Bwana, tunaomba rehema na neema ziendelee kukaa juu yao. E Bwana, wahurumie na kuwasamehe. Mungu Roho Mtakatifu onekana kwao katika jinsi ya kipekee kabisa, katika jina la Yesu Kristo.
Mtu Mkwawa aliyesimama imara dhidi ya wakoloni wa Kijerumani, Chifu Songea na wenzie katika vita vya Majimaji, Mtemi Mirambo, Chifu Nyerere, Chifu Hangai na machifu wengine wengi na watemi wengine wengi, pamoja na mashujaa imara kule Zanzibar waliofanikisha kutoa utawala wa kisultani. Vile vile mashujaa imara wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania waliopigana kishujaa kule Uganda na wamekuwa wakilinda nchi yetu na kutekeleza majukumu ya kimataifa kwa ufanisi mkubwa.
Sababu ya wetu ndugu zetu walitangulia mbele za haki, hawakuwa tayari kwa ajili ya taifa letu, lakini taifa letu liko imara kutokana na hao. Kwa ndugu zangu wana Ludewa na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kulinda amani ya nchi yetu. Baada ya kuwaenzi hao waliotangulia, lakini sisi tuliobaki ni wajibu wetu kusimama imara kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, kuhakikisha Tanzania yetu iliyo hai, iliyo umoja, inaendelea kudumu.
Na nchi yetu tunaiombea, viongozi wetu tuiombee nchi yetu, Tanzania yetu, na amani tuliyokuwa nayo tusijisahau. Hata waliozaliwa wapate mwongozo tuliokuwa nao kwa kuiombea nchi yetu kwa usalama.
Nashukuru sana kwa kujumuika na sisi asubuhi ya leo. Hili jambo tunalifanya hapa, tunalifanya kutokana na moyo walioonyesha wenzetu waliotangulia. Kwa sisi ambao tunaendelea kuwepo, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu ni kuwakumbuka wenzetu waliotangulia ambao wamelipigania taifa hili. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuja hapa, lakini pia niwapongeze sana wote mliojitokeza, lakini niendelee kuwaomba, swala la mashujaa wetu ni swala la kukumbukwa kila mwaka kwa tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 ambayo 2023, na hata mwakani pia tutaadhimisha. Sasa niwaombe sana kwenye kudumisha amani ya nchi yetu. Tuombe sana viongozi wa dini. Viongozi wa dini, sisi kama tunaenda kinyume na maadili, wenye nafasi kubwa ya kutubadilisha mawazo yetu ni viongozi wa dini. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini wote tuungane kwa pamoja kuendelea kuombeana ili taifa letu liendelee kuwa na amani, utulivu, na ili majukumu ya serikali yaweze kutimia na waweze kutekeleza ili wananchi waweze kupata huduma mbalimbali. Baada ya kusema hayo, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa na kazi ya kizalendo kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kwenye maendeleo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.